Meshack Matungwa Kalumna na Dativa Gosbert ni wanandoa wakazi wa kitongoji cha Kiniga, kijiji Ibaraizibo, kata Karabagaine na halmashauri ya Bukoba mkoani Kagera. Novemba 11 mwaka 2023, wakiwa wamebebana katika usafiri wa pikipiki, walipatwa na ajali ya gari.
Kwa saa 2 kama na nusu hivi usiku namtoa kazini. Tulikuwa tunakuja tu kawaida, tunakuja tunaongea tunaongea. Kwa kweli mimi sikujua ajali tulipataje. Siwezi, yani dakika, yani hatua ya mwisho mimi nikuja kujikuta mimi niko government hospitali ya mkoa.
Tangu tarehe hiyo hakuna aliyewahi kutembea. Wamekuwa kukaa sehemu moja, wakati mwingine kubebwa pale inapobidi kutoka walipo. Wawili hao wenye watoto wawili wamelazimika kukatisha matibabu kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Maisha ya njaa kwao yamekuwa ya kawaida.
Mguu wangu umekatika mara tatu. Yaani umevunjika hapa kwenye paja, umevunjika mara tatu. Ina maana kuna zile pingili mbili ziko katikati zinacheza. Kwa kweli hali yangu ni ngumu sana. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa siwezi kufanya kitu chochote mpaka nibebwe. Kama mimi ni mwanamke, kuna mahitaji mengine ambayo.
Kulala njaa hilo ni swala la kufikia.
Jina langu ni Arnold Kailembo. Karibu ufuatilie mazungumzo yangu na wao, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mimi kwa majina naitwa Meshack Matungwa Kalumna, ni mzaliwa wa kitongoji Kiniga, kijiji Baraizibu, kata Karabagaine. Mnamo mwaka jana ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 20. Kwa kawaida sasa hivi unajua maisha yalivyo, mke na katika familia kisha elewana ni lazima mtafanya jambo moja au jingine. Kwa mfano kama mimi akipata kashughuli aweze kufanya na tuone kama ataweza kujikimu. Kwa hiyo sasa ilikuwa alipata kazi huko, kwa hiyo mimi nikawa, kwa sababu mimi nilikuwa naendesha pikipiki, ikabidi niwe nampeleka asubuhi, halafu jioni saa 2 akifunga kazi zake alizokuwa anafanya niwe namfuata namrudisha. Sasa kwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka jana, kwa saa 2 kama na nusu hivi usiku namtoa kazini. Tulikuwa tunakuja tu kawaida, tunakuja tunaongea tunaongea. Kwa kweli mimi sikujua ajali tulipataje. Siwezi nikakwambia ni gari gani lililotugonga. Siwezi, yani dakika, yani hatua ya mwisho mimi nikuja kujikuta mimi niko government hospitali ya mkoa. Nikaanza kuuliza mbona niko wapi hapa? Kaanza kunihadisia. Wakati huo nikakuta nishafungwa POP mguu, mkono wenyewe ushafungwa POP kama unavyoona huu. Vunjika, lakini unaona unaendelea na matibabu hapa. Na hapa mimi naweza nikasema nina afua hapa kidogo imepatikana.
Ulipata mtu wa kukusimulia namna ilivyokuwa, kujua shida ilitokeaje mpaka ikakutokea ajali hiyo?
Sijapata mtu wa kunihadisia kwa undani zaidi.
Au kukuwepo na mtu wakati tukio linatokea?
Watu waliokuwepo, alikuja mtu mmoja ndiye alikuja kuniona wakati nishatoka hospitalini niko hapa. Mwenyewe akawa ananihadisia, lakini sasa jinsi alivyokuwa ananihadisia ni kama sijui niseme akili zilikuwa hazijatulia, na mwenyewe ananiambia kama yani ananipitisha kwa mbali hivi. Sasa nikamuuliza unihadisie vizuri kama ulikuwepo. Akasema mimi nilikuta watu washakusanyika, washakuwa wengi, ndio nikaja kukutambua kwamba wewe ni mtu fulani. Lakini kwamba kupata mtu ambaye amenihadisia kabisa kwamba ajali ilitokeaje sijampata.
Okay, kuanzia pale safari ya matibabu na ilikuwaje kwako baada ya kujigundua kwa government?
Safari ya matibabu kwa kweli kama mimi nilivyokuwa na mke wangu, gharama ilikuwa kubwa. Gharama ilikuwa kubwa mpaka hapa unavyoniona ndugu mwandishi, tuseme tu yani ugumu wa maisha ndio umefanya tuwe hapa, lakini sasa tunahitaji matibabu zaidi. Tunahitaji matibabu zaidi. Kama mke wangu unavyoona hivyo, amesema mpaka huo mguu wampeleke Bugando, hawezi kwa matibabu zaidi Bugando. Sasa uwezo wa kwenda Bugando ndio hivyo hatuna. Hospitali yenyewe ya mkoa tulivyokuwa pale na penyewe yani tulitoka hatujapona kwa sababu
Ya gharama.
ya gharama.
Gharama ilikuwa kubwa. Kwa kweli ilikuwa kubwa kweli kweli.
Ilikuwaje mguu ukakatwa na pengine sababu walizokupatia za msingi za kupelekea kukatwa kwa mguu huu ni zipi?
Mimi baada ya kushtuka nilivyokuwa nimepoteza fahamu pale, ndio nikauliza yule mtu akaniambia kwamba upo government. Nimekuwaje? Akaniambia umepata ajali. Mimi nikasema ndio. Akasema sasa hapo akili kidogo zikaanza kuja, kwa sababu ajali tulipata ilikuwa saa 3 kasoro. Mimi nikaja kurudisha fahamu kesho yake ilikuwa saa 9 saa 10. Ndio kidogo akili zikaanza kurudi. Nikakuta huu mguu ndio ushafungwa ushakuwa, lakini nikaa nasikia maumivu makali kweli kweli. Sasa huu mkono wenyewe ulikuwa tu umefungwa hivi, ushauvalisha POP, umefungwa huwezi ukatingishika. Huo mguu wenyewe uko tu na wenyewe wameufunga na wenyewe huwezi ukautingisha. Kama yani hali sasa hiyo unakuta huu mkono ndio ulikuwa unatumika yenyewe, anawekea damu, anawekea drip, wote wanapitisha hapa kichwani penyewe kwa nimeshonwa hapa. Kwa hiyo sasa hapo baada ya fahamu kurudi nikaanza kupata maumivu makali. Ni sasa daktari yani hapo sasa dakika ilivyokuwa inaenda na mimi ufahamu unaanza kurudi. Naanza kurudi taratibu taratibu taratibu. Ndio madaktari nikawauliza, wakanieleza ili nitakavyokuwa. Lakini mimi ilinichukua takriban baada ya mimi kupata fahamu wiki 2 na siku 4. Wiki 2 na siku 4. Madokta anasema ndio nakata mguu. Nasema hamna. Huu mguu unaoona ulikuwa umesagika kweli kweli. Ulisagika na hapa madaktari wakawa wananiambia tukate mguu, nikasema hamna jamani madaktari. Mimi maisha yangu sio ya kukata mguu. Mimi niko 1 2 3, yani bado ndo sasa ndo naanza kupambana katika maisha. Na mkikata mguu, yani nifanyie njia yoyote ile mguu wangu usikatwe. Basi lakini akasema haya ngoja tuone. Lakini kila ilivyokuwa inazidi dakika kusogea mbele, mguu unazidi kuharibika. Sasa mguu kaanza kutoa harufu. Naona maisha yangu yataendaje? Jinsi ninavyojijua mimi na familia yangu. Basi lakini ilikuwa saa 8 kuelekea saa 9 usiku. Mimi mwenyewe nikasema kukuche saa ngapi hapa madaktari, nitoe jibu la mwisho. Nitoe jibu la mwisho kwamba huu mguu wakate, maana nilianza kusikia mpaka moto unapanda kifuani. Moto ukawa unapanda kweli, maumivu yanatoka huko yanajikusanya. Nikaanza kujihisi kwamba naweza yani nikapoteza maisha muda wowote. Basi madaktari walivyokuja asubuhi, ilikuwa nakwambia ilikuwa wiki 2 na siku 4. Basi nikawaambia huu mguu jamani, nimetoa jibu mwenyewe mkate. Basi sema umekubali? Nikasema kwa sababu najisikia vibaya. Yaani hapa huenda nikilala na huu mguu naweza kajikuta nakufa. Maana najisikia mwili wote umeisha yani kama sipo. Lakini kisa kikubwa ni maumivu makali makali. Basi kesho yake hiyo asubuhi wakaita karatasi nikasaini. Saa 3 hivi akanipeleka seta, wakakata mguu. Aisee.
Pole sana. Ni namna gani, ni kitu gani kilikujia akilini baada ya kuona mguu unakatwa?
Yaani kilichonijia akilini pale kwanza, niliona maisha yangu yamefika mwisho. Siwezi nikakudanganya, nilikata tamaa. Ni kwanza mimi mwenyewe nilikatia tamaa. Lakini wakawa wanakuja washauri, najaribu kunipa moyo, nivumilie, nifanyeje. Kwa sababu unajua kitu ambacho kwanza hapa kijijini kwetu hapa, kwanza nikaanza kuwaza hivi nitaonekanaje kwenye jamii. Na maana hii historia haitofutika. Haitofutika kwamba ni mtu labda nimekuwa wa kwanza imetokea mimi kukatwa mguu. Nikajiona maisha yangu ndio yamefika mwisho. Lakini wakati huo huo nikawa najaribu kuuliza mke wangu anaendeleaje, na yeye akawa ananipa taarifa zake. Sasa hapo mimi ninavyojisikia nikipata taarifa vile vile za mke wangu, najikuta sasa Najikuta nakuwa yani mawazo yani na pressure sasa ikaa inapanda. Mimi sijawahi kuugua pressure, mimi sijawahi kufanyaje. Lakini nikaa najikuta pressure inapanda mpaka pengine nashindwa hata kuhudumiwa. Ina maumivu makali lakini huwezi kuhudumiwa dawa zile kwa sababu inabidi pressure iwe inafanyaje. Na baada sasa nawaambia madaktari, mimi nina maumivu makali, mbona amtibu amnipi dawa? Akasema Meshack, tunaona pressure yako iko juu sana. Ndo kaa najaribu kunipa hata dawa za kushusha pressure, kutuliza ili niweze kupata dawa. Baada lakini ninavyopata taarifa za mimi na mke wangu, vile vile nikafikiria na watoto walivyo wadogo huko nyumbani. Lakini Mungu jalia tu, kana naendelea tu hivyo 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 hivyo. Basi ndo sasa kenye kuendelea hapo tukawa tunahesabiwa gharama. Lakini na lenyewe sasa likanijia akilini. Lakini hizi gharama zote zitatoka wapi? Lakini pia tunashukuru hata na watu hapa wakuja na kutuona. Sasa hapo unaugua mara, yani unaugua mara kadhaa na kadhaa kwa sababu nyewe wenyewe ambao labda mngehudumiana nyote mmelazwa hospitalini. Pili, mnahesabiwa gharama. Hawa ndugu zetu ambao na wenyewe ungesema ni wako kule anatusaidia ndio tunao pale pale. Ushaona? Kwa sasa yani kwa tunapata nikaa napata wakati mgumu mimi kupitia hayo, ila sema nashukuru tu Mungu. Nikaendelea tu kupata kanafuu kidogo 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 kidogo, ndo naona tuko hapa tunazidi kuomba.
Okay. Kabla hujaenda kwenye hali ya sasa namna ilivyo, maisha yalikuwaje baada ya mguu kukatwa na pengine kurejea nyumbani? Mabadiliko gani uliyaona kwenye maisha yako?
Mabadiliko niliyoyaona ndugu mwandishi, naweza nikasema ni mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa ukizingatia mtu nilivyozoea mimi kuitafutia familia yangu. Nilivyozoea, yani mtu ambaye amezoea kutembea ndugu mwandishi, na leo hii unanyanyuliwa, unanyanyuliwa kutoka chini, kutolewa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine, inaleta wakati mgumu. Inaleta wakati mgumu. Ina maana sasa yani natolewa ndani na wananitoa ndani wananiweka hapa nje. Yani hapo sasa ndo nasema nimetembea. Kitolewa nje narudishwa ndani, ndani chumbani nimemaliza.
Hayo ndo maisha yako ya sasa.
Ndo maisha yangu ya sasa nilionayo hapa.
Okay.
Kwa hiyo kila kunavyokucha naangalia mtu anayetoka mbele. Unaona kwamba hatari ipo ndugu mwandishi.
Ni mambo gani unapitia mpaka sasa hivi kutokana na kutokamilika kwa matibabu?
Mimi unavyoniona hapa, mimi kwa natakiwa hata nipate mguu wa bandia. Tuseme mguu wenyewe wa bandia umesema ni 1.5 milioni. Sasa hapo una grade. Unaenda unapanda au pengine siwezi nikajua kwa sababu sijananili vizuri. Pili, huu mkono unavyoona huu mkono unahitajiwa chuma. Kwa sababu kutoka hapa mpaka hapa kunakuwa na mfupa mmoja. Ila kutoka hapa mpaka hapa inakuwepo mifupa miwili. Sasa hiyo mifupa yote wa juu na wa chini yote imekatika. Pili, kwenye kukatika kwake kwenye mfupa pia kumetoka na kipande fulani cha mfupa hapa chini hapa. Kwa hiyo sasa huu mkono unahitaji matibabu pia. Amesema wenyewe awekee chuma. Sasa sijajua ataweka chuma kimoja au vyuma viwili. Hivyo chuma kimoja amesema operation ni shilingi 200,000. Chuma ni 250,000. Sasa sijajua hapo kama ataweka. Sasa mambo mengine unashindwa kuuliza kwa sababu unakuwa huna hela. Unakuwa huna hela ndugu mwandishi. Sasa huku amesema kwa sababu nahudhuria kliniki, ila saa nyingine nashindwa kuhudhuria kliniki kwa sababu nakuwa sina hela ya usafiri. Siwezi nikasema nipande pikipiki, sana sana nitatumia gari. Kwa hiyo naweza nikajikuta tangia nimetoka hospitali nishahudhuria kliniki mara mbili, na penyewe mpaka yani niombe.
Niombe kwa watu niwaambie, jamani, nakuwa na maumivu makali mno. Huu mguu unavyoona kuna muda unavuta mpaka nasema labda wautoe na wenyewe. Lakini unaumaje mpaka natamani hivyo, nakosa hata dawa za kutuliza maumivu. Nakosa dawa za kutuliza maumivu. Ndio hizo nilizokuja nazo, nikatumia hizo hizo zikaisha. Kwa hiyo ndio nipo tu hivyo ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, kulala njaa hilo ni swala la kufikia. Kwa sababu kama unavyoona, kwanza ilianza hapo nilipotoka hospitalini. Nikakaa hapa, zilikuwa ndo zinakaribia watoto kwenda shule na sikukuu hivyo. Lakini aliyotokea hapo ndugu mwandishi, mengine siwezi nikayataja, ila sema Mungu ndiye anajua. Ikafika sasa Januari, watoto wanaenda shule, mtoto akakosa daftari, yani akakosa mahitaji yote ya shule. Unaona? Sasa nikakaa hapa mimi nikaangalia, nifanyeje? Sasa hapo ndo sasa yani unajikuta unarudi kwenye majonzi wewe mwenyewe. Sasa walipofungua shule yeye akawa hajaenda. Tukabaki hapa tukawa tunaangalia. Aliyekuja tu kumsaidia na penyewe sijui hata niseme yani. Ila kiukweli kwa ufupi hali ya maisha tulionayo sasa hivi ni ngumu. Mke wangu ndio hivyo namuona amelala chini, mimi ndio hivyo nimelala chini. Hatuwezi tukajifanyia chochote. Huyu mtoto mwingine mdogo ilibidi aende shule, hajaenda. Hajaenda sasa angeendaje? Hajaenda shule, yupo hapa. Yupo anacheza cheza sijui wapi. Nashafikisha miaka 5, ilibidi aende.
Nikikupa nafasi hapa ya kuzungumza na anayekutizama kwa sasa, ni nini unaweza kumwambia?
Mimi kwa yoyote anayeniangalia, kwa yoyote anayenisikia, ambaye ataguswa na hili swala, jamani, tunaomba atusaidie. Tunaomba msaada mkubwa kusaidiwa kuona kama tutaweza labda kurudi katika angalau hali, yani katika maisha tuliyokuwa nayo angalau ya kubangaiza bangaiza.
Mimi kwa jina naitwa Dativa Gosbert, ni mke wa Meshack. Tulipata wote ajali hiyo tarehe 20. Alikuwa anatoka kunifuata kazini. Kutokana na ugumu wetu wa maisha, ilibidi sote tusaidiane baada ya kupata kibarua huko mjini, ili tuangalie kama tutaweza kukimu maisha yetu na kuwasomesha watoto wetu. Kwa hiyo hiyo siku tulipokuwa tunarudi, ndio siku tulipopata ajali wakati anatoka kunifuata kazini. Baada ya hapo tulipofikisha katika hospitali ya rufaa government, walivyokuja kwenda kuniangalia mimi, walikuta nimeumia mguu wa kulia. Huu ndo mguu ambao niliumia. Kwanza hiyo siku ya usiku nilivyofikishwa hospitali, sikujua kwanza kwamba nimevunjika. Nilikuja kujitambua ilikuwa ni saa 6 kesho yake tarehe 21 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nilikuja kujikuta niko hospitali government, nimelazwa, naendelea kupata matibabu. Sasa ndo wakabidi nipelekwe kupigwa picha ili nichunguzwe mguu kama umekatika au la, kwa sababu kwanza mguu ulikuwa una jeraha kubwa. Yaani ulichanika mpaka yani huu mfupa wa goti ulikuwa huko nje. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua, madaktari walihisi labda ni jeraha tu lilikuwa limeshonwa, nikafungwa na piopio, nikapelekwa tu hospitali. Baada ya hapo tarehe 22 ndo nilipelekwa kupigwa picha kwenye x-ray ili waangalie mguu upoje, ni jeraha tu au umevunjika. Wakaja kukuta kwamba umevunjika mara tatu hapa kwenye paja, yani mfupa umevunjika mara tatu na hapa kwenye mguu umevunjika mara 2 hapa. Sasa ndo ikabidi nikae pale hospitali, wakawa wameniambia kwamba inatakiwa niweke vyuma hapa na hapo chini. Sasa walivyotuambia hizo gharama ilikuwa kubwa sana. Na madaktari ikabidi sasa kutokana na hali ilivyokuwa ngumu, mimi na mume wangu, na yeye alikuwa anataka huduma na mimi nilikuwa nataka huduma. Ikabidi sasa, kwa sababu familia yangu na familia ya mume wangu sote hali ni ya kawaida, ikabidi sasa wagawane majukumu.
Hawa kutokana na hali ya uchumi ilikuwa kubwa sana. Ikabidi sasa mimi wanitoe hospitali ili huyu aendelee kupata huduma, kwa sababu nikiendelea kubaki pale huduma inakuwa nyingi na hela hakuna. Ikabidi mimi nirudishwe nyumbani na ile piopio nikaenda nayo nyumbani ili niendelee kupata huduma nikiwa nyumbani, nitoke pale hospitali baada ya hela kuwa nyingi. Tushaambiwa mguu umevunjika, natakiwa vyuma na hela ya vyuma hatuna. Ikabidi mimi nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilijuta kurudi nyumbani, nikasema bora ningetamani kubaki hospitali. Nilikuwa silali. Ikabidi ile piopio nilikuwa nimeambiwa nikae nayo wiki 6. Lakini ule mguu ukaanza kutoa usaha. Ukaanza kutoa usaha pale kwenye lile jeraha. Kwa sababu nilifungwa piopio afu niliachiwa dirisha kidogo ya kupitisha ile kile kidonda kipate hewa. Na kidole cha mguu kilivunjika. Kilivunjika kikatoka kikawa pembeni, lakini madaktari walikuja wakakishona siku ya ajali. Nilipofika nyumbani ule mguu ukaanza kutoa usaha, ikabidi tumuite daktari wa pale nyumbani kwetu kijijini aniangalie. Baada ya kuniangalia akasema huu mguu lazima muupeleke Bugando, ishakuwa tatizo kwa sababu huu usaha utaenda kuathiri mifupa ndani. Ikabidi sasa lile piopio inabidi nilitoe ili uangalie mguu unaendeleaje. Kwenye hatuna nauli ya kurudi mjini kwenda kutoa hilo piopio, na mguu unazidi kuniuma, ule usaha unauma. Ikabidi sasa dada yangu anunue wembe ili akate lile piopio tuangalie kama mguu utapumua ule usaha ukaacha kutoka. Kwa sababu hatukuwa na nauli, hatukuwa na hela ya kwenda kulipa tena hospitali ili lile piopio litolewe. Ikabidi tukate, tukalikata, lilivyotoka tukakuta mguu wote nyama zimeoza, yani nyama zimeoza pale walipokuwa wamefunga madaktari. Basi ikabidi tuanze kukaa hapo nyumbani, nikawa natumia tu dawa za kienyeji kwa sababu sikuwa na hela ya kwenda kutibisha huo mguu kupata matibabu. Nikawa natumia tu dawa za kienyeji, ndo mpaka sasa hivi nipo hapa.
Bila vyuma huwezi ukatembea.
Ndiyo, huu mguu wangu hapa nilipo siwezi kutembea kwa sababu kabla ya mifupa tulianza kutibu jeraha, maana jeraha lilikuwa kubwa sana. Nikawa natumia hizo dawa za kienyeji kwa sababu sikuwa na hela ya kwenda hospitali. Mguu wangu umekatika mara tatu. Yaani umevunjika hapa kwenye paja, umevunjika mara tatu. Ina maana kuna zile pingili mbili ziko katikati zinacheza. Na pingili nyingine iko huku, nyingine huku, na zile mbili zipo katikati zinacheza. Na hapa kwenye mguu na hapa umevunjika mara mbili hapa na hapa. Kwa hiyo na hapo pote niliambiwa inabidi niwekewe vyuma hospitali.
Okay, na kutokana na kutokufanya hivyo, kutokuweka vyuma, hali yako imekuwaje?
Kwa kweli hali yangu ni ngumu sana. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa siwezi kufanya kitu chochote mpaka nibebwe. Yaani kila kitu lazima ni siwezi kujisupport mimi peke yangu. Mpaka nibebwe. Kama mimi ni mwanamke kuna mahitaji mengine ambayo
Pole sana. Usilie, jikaze.
unaweza ukakuta sisi wanawake huwa tunaumwa. Lazima unajikuta vitu kama hivyo, inakuwa napitia wakati mgumu kujikuta kupata huo msaada, japo ndugu zangu wamekuwa na mimi, hawajawahi kunitupa hata siku moja, lakini kwa kweli napitia changamoto sana. Mguu unauma, kidonda na goti langu haliwezi kujikunja. Kwa hiyo siku sijajua hatima yake ni nini, mguu wangu unakaa hivi umenyooka. Hauwezi kujikunja kama mwingine, unakaa hivi umenyooka kwa sababu waliniambia hii nyama zilikuwa yani jinsi mguu ulivyokuwa huko ili goti lilivuka. Kwa hiyo nilivyokaa muda mwingi ndani nimenyoosha hivi mguu hapo usitoki mguu, kwa hiyo mifupa ikawa imeshikia haka haiwezi kujikunja. Hilo nalo ni tatizo kwa sababu kwenye kwenda kama mfano kujisaidia bila kuwa unakunja mguu ni kazi. Ni kazi sana. Pamoja na yote hayo, wakati wa kunibeba kwenda kunisafisha bado napitia maumivu kwa sababu ile mifupa inacheza.
Inagusa. Wanaokutizama pengine unawaambia nini, wakusaidie nini ili uweze kutoka kwenye haya magumu ambayo unayapitia?
Yaani mimi ninachoomba ndugu mwandishi, wote wanaonisikia, kama kuna uwezekano wa kunisaidia tu, naombeni msaada, mnisaidie, mtusaidie mimi na mume wangu. Kama mnavyomuona, yeye ndio baba, mkono umevunjika hivyo, hawezi kushika kitu chochote na mguu wenyewe umevunjika, mimi ndio hivyo, mguu umevunjika, siwezi kufanya kitu chochote na tuna watoto. Matibabu yangu natakiwa niwekewe vyuma vitatu hapa na hapa, ambapo matibabu yake jumla ni milioni 1.
Pamoja na matibabu na nauli ya kwenda huko Bugando, maana nitakaa, yani jumla ni milioni 2. Naombeni yoyote yule atakayeguswa aweze kunisaidia ili nikapate matibabu, maana yani niseme bado nahitaji kupambana kwa sababu watoto bado ni wadogo na mume wangu kama mnavyomuona. Naomba tu mtusaidie atakayeguswa na hili, angalau nikapate matibabu niepukane na maumivu ninayopitia kwa sasa.